Nadhani vinywaji ni hivyo hapo. Ingependeza kila mtu angepata cha kwake afu tufungue kwa pamoja.
Kishike mkononi.
Hivi hapo itabidi wasambazie, wapatie kila mmoja wake.
Sawa, kinywaji kimekwisha kufika, naomba kisambazwe tu moja kwa moja kwa kila mmoja tafadhali. Zisikike zile, tutakuwa ufunguzi wetu rasmi leo hii. Kila mmoja ikamate ya kwake na kila mwenye nayo nitamuomba inyanyue juu wakati wa kwenda kwenye zoezi hili la ufunguzi, ili mradi tuweze kupata picha fulani amazing nzuri kabisa. Naomba influencers wote mje mbele na nyinyi pia tafadhali sana. Sudi Brown, naomba kama kuna kopo kabla hatujalifungua tusilifungue. Jamani, ukipewa usifungue, subiri kwanza, tutafungua kwa pamoja. Naomba wenye kiu, naomba sana ndugu zangu, naomba wenye kiu tafadhali, naomba na mimi moja kwa ajili yangu hapa. Wenye kiu msifungue kwanza,
Baba unazidi.
kila mtu na apate tafadhali. Naomba mmoja tafadhali. Na kuna watu nyuma kule, tafadhali kila mmoja akamate kopo lake, ishara ya uzinduzi wetu. Tutakwenda kunyanyua kopo juu na tutalifungua kwa pamoja tukiongozwa na Ali. Tafadhali sana Abdu Kiba Keituga, tafadhali sana waomba mje mbele na mkabidhiwe pia. Tafadhali sana Abdu Kiba, naomba mje mbele na Kunzi ambayo ameingia hapa hivi sasa. Tafadhali sana tulifanya hili zoezi kwa haraka sana. Naombeni mje mbele. Naombeni mje mbele hivi sasa, chap chap basi. Njoni mbele chap chap. Chap mara moja kwa haraka. Tulifanya hili zoezi tuweze kuionja kinywaji chetu cha Power Horse kwa mara ya kwanza Tanzania leo hii. Karibuni sana. Hii ni sehemu ya familia ya Kings Music. Itakuwa ni jambo zuri sana kuweza kushiriki katika tukio hili kubwa kweli kweli. Karibuni na kila mmoja kamate kinywaji. Kwa nafasi ya kipekee sana DJ, asante. Mimi nitaomba watu wote ambao tuna kinywaji chetu tunyanyue hivi juu. ALIKIBA, naomba tuongoze ukiweka juu namna hii. Thank you. Watu wote najua wanahabari wengine mko kwenye kamera zenu, usiache kamera sasa. Itakuwa kidogo dhurba. Mimi nitahesabu 1 mpaka 3 hapo hapo ulipo, kila mmoja ataifungua. Ali atatuongoza kwanza, zisikike tu zile sauti za kila pahala, na ndio tutakuwa uzinduzi wetu rasmi leo hii. Naanza kuhesabu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu. Cheers. Makofi ya kutosha sana kwa Power Horse for the first time in Tanzania, na ni ruhusa hivi sasa kila mmoja kuweza kuonja kinywaji chetu. Thank you. Asanteni sana kwa kuweza kushiriki katika zoezi hili. Ali, una jambo kidogo la kuweza kuzungumza, si vibaya kabla ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Karibu sana Ali.
Okay. Mmesha test? Sasa kwa huja test bana? Ha? Mpe yule haraka. Sio ndio cha stop you.
Ambaye hajatesti hii hapa, nani huyu?
Nani ambaye hajatest? Hamjapata kwani wengine?
Tafadhali sana jamani, msifike kwenye kila sehemu.
Ah, hajapata hawa katikati.
Watu wameng'ania kama
Mmetest lakini? Nani hajapata? Au utamu umezidi? Unajua utamu ukizidi sana unataka kuongeza tena. Okay, tuendelee na press. Najua mna maswali. Hatuwezi kuskip hiyo. Be honest, kama mlivyoona, mimi binafsi nimeipenda taste yake na nimeenjoy kunywa kwa mara ya kwanza. Hii ni mara yangu, sijui niseme ya ngapi, lakini kiukweli ni kinywaji ambacho nimeki-experience na ni kizuri sana katika energy drinks. Ni moja ya energy drinks nzuri sana. Yes, kwa hivyo na washauri na nawaambia mwende mkatesti na muweze kunywa mtumie kinywaji cha Power Horse. Ni kizuri sana. Sina uhakika kwa alichokisema Musa sijui mambo yetu. Mimi sina uhakika.
Lakini itokee tu, ila mimi sina uhakika. Tumeelewa?
Mimi nadhani tumwache Mwijaku na tuendelee kumfuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuanzia kesho asubuhi, atupatie jibu mama anasemaje.
Na nitaweka ushuhuda, nitaijaribu leo.
Sawa.
Mkurugenzi, naondoka na funguo zangu. Nashukuru. Tuko vizuri mkurugenzi, tuko vizuri.
Basi sawa, tuko sawa.
Sawa sawa. Mnaweza mkaketi. Ndugu zangu wanahabari, tukio letu ni fupi tu ambalo linalofuatia hivi sasa, ambalo halitachukua muda mrefu hata kidogo. DJ, naomba energy kidogo bwana. Salute. Thank you. Zoezi limekamilika, nitaiomba meza kuu kurejea hapa juu ili tuweze kwenda kukifungua rasmi kama so launching rasmi ya kijiji chetu cha Power Horse. Tafadhali taratibu taratibu hapo. Sasa nitaomba wale ndugu zangu wa Power Horse, tafadhali sana naomba tuwatembezee makopo yale ya energy drink yetu.
Owner and founder. Kwa hivyo nimeingia kama Kings vile vile ni kwa sababu Power Horse wako na products nyingi sana. Umeelewa? Power Horse wako na products nyingi sana na vile vile wako very comfortable kujiengage vile vile na Kings. Hata wasanii unavyowaona hawa, kila mtu ataingia kwa mkataba wake binafsi. Kama Power Horse wakiona umuhimu wa Alikiba kuwatangazia flavor ya aina fulani, basi watamfikia Alikiba na kuwatangaza vile vile. Lakini kuingia kama Kings, mimi ndio Kings, mimi ndio Alikiba na hawa ndio Kings vile vile. Kwa hivyo sidhani kama kuna ugumu wowote, ni maelewano na kuandikishana kama tulivyofanya.
Ufafanuzi mzuri kwa sisi Waswahili tunasema haya ndo katika yale, na katika yale si ndio haya, na haya si ndio yale kule. Alafu Kuna swali moja la kimsingi sana. Nadhani labda nisiwaulizie ninyi. Maana mimi napenda kweli fursa. Uko wapi? Sawa, nitarudi hapa, acha nirudi kwa jamaa.
Mimi naitwa Ali kutokea Mzuri TV. King Kiba kutoka Mzuri TV. Ali, una fan base kubwa sana. Huenda muda huu kuna mashabiki zako washaenda kwenye maduka kutaka kupata kinywaji hiki. Je, kitapatikana kwa shilingi ngapi na kitapatikana nchi nzima au tutaanza na mikoa baadhi ya kinywaji hiki?
Swali zuri.
Wacha hii ni muvizishi hapa, japokuwa najua inapatikana kwa kiasi gani. Wacha niweke kwa mtu ambaye anaweza kudescribe vizuri sana hiyo swali yako na kuambia extra things. Umeelewa?
Karibu sana ndugu yangu kutoka Power Booze.
Nashukuru sana, kinapatikana kwa shilingi 3,000.
Inapatikana kwa shilingi 3,000.
3,000.
Na ameuliza kuhusiana na distribution kwa sasa inapatikana Tanzania nzima au wapi?
Distribution iko well organized Tanzania nzima.
Ndio.
Channel zote za distribution ziko covered.
Sasa hivi tunavyozungumza kipo sokoni?
Kuanzia sasa tulipo hapa, kuanzia kesho kitakuwa sokoni.
Ndio. Itakuwa maeneo mbalimbali.
Kimezinduliwa leo.
Sawa. Kuna fursa yoyote ile ninapotaka kuwa distributor au namna gani kinywaji hichi naweza nikakipata kwa ajili ya kukipeleka mtaani kwangu?
Ya, fursa ipo na ni fursa ya kibiashara ya kuongea.
Ipo fursa eh? Wanawapataje?
Watatupata kupitia namba zetu zitawekwa kwenye peji ya mheshimiwa.
Ndio.
Na tutawatangazia hata kwa vyombo vingine vya habari.
Sawa. Asante. Kuna mwingine mwenye swali?